Kwa kifupi ni kwamba wakati Clouds inaanzishwa mimi ndo nilikuwa naingia form 1, kwa hiyo imenifungulia dunia. Leo hii nimekuwa mimi ambaye nipo leo hii. Big Boss, karibu sana.
Mimi kwanza ni kabla hujaenda mbali, kwanza nitoe shukrani zangu. Unajua sometimes ni kumshukuru Mungu pia, Mungu kwa kukupa.
Ndio.
Unajua hata kama unakula usiposema asante Mwenyezi Mungu utakuwa unakosea sana. Mimi naweza nikasema na Real Madrid ya broadcasting kwa East Africa. Yaani yoyote akishushwa hapa, akashushwa Kenya, akashushwa Kongo, akashushwa Burundi. Juzi tu labda naweza nikatoa mfano mmoja wa haraka sana. Leo tena wamekwenda Burundi. Yeah. Vipi mnataka kurudi Burundi tena? So unasikia hii maneno? Ingekuwa pabaya Lakini na uhakika kabisa kwamba level ambayo CMG mmetengeneza kufika mlipofika. Mimi kama ninavyosema, mimi ni facilitator. Lakini mwisho wa siku wanaotengeneza kwenda mbele ni nyinyi. Mimi nikushukuru sana Millard.
Yeah.
Na anachozungumza swala la discipline nimelisema sana mimi from the beginning. Mtu ambaye anaweza akawa ni mfano wa discipline ni huyu bwana. Millard alikuja na mawazo yake wakati ule, maskini wa Mungu hatujui mambo ya social media sana, lakini alipiga kazi akaangalia mbele. Alikuja, mimi nafikiri nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuongea na Millard. Na mimi alivyokuja nikamwambia Millard, go ahead and make it happen. Leo ni history. Lakini asingekuwa na discipline ambayo nimeisema, asingekuwa na uthubutu na kufocus, asingefika alipofika hapa.
Yeah.
Leo mimi naweza nikasema wala sio kwa siri na kifua kikubwa kwamba Millard ni tajiri kuliko mie 100%. Milioni ya kwangu gawanya kwa watu 600 ambao nyinyi mpo. Milioni ya Millard tena alivyokuwa mchumi na nini, ana watu 6, 7, 8. Nani tajiri? Ni yeye. Lakini alichokifanya, amefanya kazi kubwa ya kuwa na discipline, na kuwa creator, na kuwa na ubunifu wa hali ya juu kufika alipofika. Kwa hiyo mimi naweza nikasema katika mifano michache ya kwangu ya kujisifia ni yeye.
Nashukuru sana boss.
Dokta hapa, nani anaibisha? Tumeanza pamoja muda, lakini kutokana na jitihada zake na discipline, hakuna kitu chochote, msijidanganye kusema kwamba eti ni bahati Mungu kwa kushushia. Mungu ana watu bilioni 6, awashushie wote atawezaje? Haiwezekani. Ni lazima wewe mwenyewe jitihada zako ndio Mwenyezi Mungu aziwekee baraka uendelee. Elihuruma hapo. Sasa hivi nafikiria katika kipindi cha muda mfupi sana kwenye gospel, Mungu akisaidia CMG itakuwa part and parcel ya another empire ya gospel. Ni mapema kusema, lakini mimi katika ndoto zangu kwa miaka mingi sana nilisema Mungu ni lazima nimrudishie. Namrudishia nini? Lazima nirudishe kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo gospel station haina muda mrefu. Yes. Yani nikiweza kusema haina muda mrefu. Asilimia 60 ya Watanzania wako chini ya umri ambao chini ya miaka 30 kama sijakosea, si ndio?
Yeah. Ni kweli, yeah.
Kwa hiyo mimi niwashukuru wote nyinyi mliokaa kwenye panel hii. Mimi naomba tuendelee, nyinyi muendelee, lakini niwashukuru kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, na tuombe Mungu 25 plus yaje mambo makubwa zaidi kwa Watanzania, kwa CMG. Na kama nilivyosema from the beginning, nafanya kila linalowezekana, kila mmoja awe shareholder wa Clouds. Tunaipeleka kwenye listing na tayari makampuni yameshaanza kuifanyia kazi. Appetite ya Watanzania kununua share kwenye Clouds ni kubwa mno, na nyinyi mkae muelewe wazi kabisa, nia ni kuipiga East Africa inavyotakiwa. Na kwenye teknolojia ya sasa ambayo tumeshakwenda mbali, wakina Raji wamesafiri, wakina Daudi wanasafiri tena kwenda sasa hivi Marekani, lakini tutafunga mtambo, watoto utaikunguta East Africa. Lakini sio East Africa tu, nia tumejaribu, tumelobi na tumeweza kuipeleka Kiswahili kama official language ya Africa. That's a big achievement ambayo tumeifanya, na nimshukuru sana rais wetu mstaafu. Nafikiria katika propaganda na vitu vyote vilivyofanyika alishiriki kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Tanzania, nani anaweza kuzungumza Kiswahili kuliko Tanzania? Ni sisi. Kwa hiyo ni nyinyi pia. Kwa hiyo mjitayarishe kukaa kuangalia 25 plus ina maendeleo tofauti ya nyinyi kuwa shareholders pia na Watanzania wengine kuwa shareholders. Nina uhakika itakuwa the biggest sell katika kwenye swala la shares kwa Tanzania hii. Jamani, mimi naomba nimesema sana.
Okay.
Hebu anzeni na nyinyi sasa.
Bana, mimi na maswali machache. Najua Clouds imevuka mipaka. Tulikuwa na Clouds Rwanda, tumekuwa na Clouds Rwanda, ulifungua Clouds Rwanda, lakini pia tulienda Umoja wa Falme za Kiarabu. Ni miaka 25 ya mafanikio na nguzo kubwa za Clouds.
Sasa hivi tumefikia wapi kwenye Clouds za nje ya mipaka?
Okay, mimi nitazungumza kimoja. Tayari swala la UAE limeshughulikiwa, lakini tulifika sehemu ambayo tumeona wazi kabisa kwamba radio ndio kitu ambacho kinaweza kikapasua, na nafikiria sasa hivi tuko katika hatua nyingi za mwisho tu katika nchi za Kiarabu.
Yeah. Okay.
Nchi za Kiafrika tayari Burundi tumewasha radio inaitwa Iguchi. Iguchi ni Clouds ambayo tayari iko hewani, na nafikiria leo tena walikwenda juzi na wakawa hosted kutoka kwenye Clouds Media ya kule ambayo inaitwa Iguchi.
Okay. Yeah.
Iguchi kwa kikwao ni Clouds.
Okay.
Kwa hiyo hiyo iko tayari. Kenya tulishafanya kile kinachowezekana, lakini bahati mbaya sasa sifa za nyinyi Clouds, walikuja Wakenya kuja kutembelea, mkaanza kuwatambia kwamba tukiingia Kenya tu siku ya pili tumewapindua. Baada ya kwenda mwezi mmoja Clouds imekuwa registered kila sehemu. Ukienda Nairobi iko registered, Kakamega iko registered. Kwa hiyo jina la Clouds haliwezi kutumika tena
Oho.
Say.
Kenya kutokana na sifa zenu. Mliwaambia sisi tukija Kenya tumeondoa. Kwa hiyo wale jamaa wakawahi kusema kwamba na kiukweli hao jamaa wakija watatuondoa, lakini haijalishi, tuko napo katika hatua nzuri. Rais Ruto ni mtu ambaye tunaongea, lakini naye vile vile ameonyesha nia ya wazi kabisa kuwa na Kiswahili fasaha. Bado siwezi kuwasema vibaya wa Kenya, najua kuna Wakenya wengine humu ndani, lakini bado Kiswahili cha Kitanzania ni Kiswahili fasaha kuliko Kiswahili chochote duniani.
Sawa sawa. Big Joe, mimi na swali kwa issue ya gospel. Tunajua kwamba mziki wa gospel kwa hapa Tanzania ni mziki ambao unafanya vizuri sana, lakini kuna namna fulani hivi kama kuna namna haujapewa heshima yake na jamii nzima kiujumla, especially kwa wawekezaji. Unadhani shida ni nini kwa wawekezaji kushindwa kuinvest fully? Na yes.
Unajua, kama nikirudi nyuma hata kwenye Bongo Flava, wakati tunaanza Bongo Flava sisi kwanza tulisemwa kwamba ule mziki wa kufoka wa nini achaneni nao, sio?
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Lakini sisi tuli concentrate na kusema we will take Bongo Flava to another level.
Yeah.
Atakayebisha atabisha, mradi ameamua kubisha tu.
Mm.
Lakini I think ilikuwa azma yetu ya kuhakikisha kwamba tunaupeleka kujengea value. Ndio maana hata kama unaona Fiesta, tuliamua kusema kwamba Fiesta tunaenda Bongo peke yake.
Mm. Yeah.
Why? Ilikuwa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba tunajengea value. Kwa nini nimesema sisi tumediversify kuangalia kwamba CMG haideal peke yake na kitu kimoja.
Mm.
Huwezi kusema leo Clouds ukapiga gospel full time, tayari na mizizi yake, huwezi kuipa nafasi gospel kiasi hicho.
Mm.
Sio kwamba tunamchukia Mungu, Mungu ni wa kwetu, lakini ni kwa sababu ya style na mfumo uliokuwepo.
Yes.
Ndio maana tumesema kwamba kama CMG sasa hivi is the right time kuwa na vipengele vingine tofauti.
Yeah.
Ndio maana tumeanzisha TV ya kilimo ya kwanza, TV ya kilimo ambayo kiukweli itaenda kama tulivyoanzisha Clouds, kwa sababu ya kuwapa nafasi vijana wa Kitanzania waingie kwenye kilimo inavyotakiwa, kwa sababu wote tunajua kwamba mtu ukiambiwa wewe mkulima unapigana, kwa sababu tumeu-undermine kwamba kilimo sio cha mtu msarabu, kama wewe umepiga shati yako uende ukalime, unaona hapana.
Yeah. Mm.
Lakini sasa tunataka kupreempt Watanzania na kutengeneza mindset za Watanzania kuona kwamba kilimo sasa ni level nyingine tofauti. Nikija kwenye gospel is the same thing.
Yeah.
Tumeamua sasa kuwa na channel 100%. Labda niseme wazi wala bila kuogopa.
Mm.
Sisi, mimi na Tony tunafungua gospel, yeah, Tony tunafungua gospel station first week ya January.
Pastor Tony Kapola. Wow. Okay.
Kila kitu kiko tayari, frequencies ziko tayari, setup ya radio iko tayari.
Okay.
Kwa hiyo tunamrudishia Mungu tena, lakini kwa nyanja nyingine na kwa frequency nyingine.
Okay. Yeah.
Tumesema tumekuja kwa wanawake. Tunajua wazi kabisa wanawake ndio kila kitu kwetu sisi.
Yeah.
Enda kulia, nenda kushoto, jifanye kidume, sema uongo, fanya nini, lakini bado mama yako atabaki mama yako tu, mkeo atabaki mkeo tu.
Okay.
Huwezi kusema kwamba wale unaweza ukaepuka. Na hata kufungua Malkia, nia kubwa ya Malkia ni kujaribu kuhakikisha kwamba wakina mama wanapata nafasi ya kuweza kushowcase mapenzi, malezi na kujaribu kuona kwamba tunafanya nini kuokoa matatizo mengi yanayojitokeza kutokana na malezi, lakini kuwa na station kamili ambayo itakuwa earmarked kufanya hivyo.
Mm. Mm. Sawa sawa boss. Hapo hapo kwenye kuongezea, swali langu la msingi ilikuwa ni unawezaje kutoa wito kwa makampuni mengine kuendelea kuweza kuinvest fedha zao, kwa sababu challenge imekuwepo ni kwamba uwekezaji au kufanya sponsorship kwenye content za gospel kidogo imekuwa challenge kwenye corporate companies nyingi.
Naweza nikakujibu very straight na kwa kifupi sana bila kuonyesha.
Yeah. Yeah.
Hata leo wewe unaoa, Unavyoenda kuoa inakuwaje? Si lazima uonyeshe huyo mchumba unamuoa yukoje?
Of course, of course.
Umuone huyo mchumba, bwana mchumba mzuri, ana macho kama hujawahi kuona, mweupe, hujawahi kumuona. Gospel haijapewa nafasi ya kuweza kusikika. Kwa hiyo mtu kuinvest ni kwamba ni lazima asikie.
Sawa.
Bongo Flava was the same thing.
Okay.
Wakati tunafungua album ya kwanza ambayo ilikuwa Msela ile, kama mnakumbuka.
Yes. Oh, yeah.
Tulivyopiga ile tulifukuzwa, Radio One walikataa kupiga ile nyimbo.
Yeah.
Oh yeah, Msela, oh yeah.
Oh, yeah. Yeah.
Walisema hii nyimbo gani ya kufoka, ya kiuni. Waligoma. Lakini baada ya kusema kwamba tunakwenda na kufungua media itakawatoa watoto wa Kitanzania, baada ya kuanza kupiga ndio unaona sasa watu waliotaka kuwekeza wakiwekeza kwa sababu wanasikia. Sio kila mtu anasikiliza nyimbo za gospel, lakini ukisikiliza, angalia Walter Chilambo, ukisikiliza lyrics, ukisikiliza maneno, mimi mwenyewe ukiniambia leo nitafute kamia kangu nifanye sponsorship, nitafanya.
Unakuwa caught. Unadakwa.
Lakini kama hakuna kitu kinachoweza kuonekana au kusikika, there's no way unaweza ukapata watu wa kuweza kusupport hiyo kitu. Nimetoa mfano ambao unaweza kuwa rahisi kwa Adam Mchomvu kuelewa kwamba unataka kuoa lazima umuone mke, sio?
Thank you. Yeah.
Nimemwambia B12 as well, unataka kuoa. Nimemwambia hata Caesar hajaoa bado, lakini kama anaweza akamuona mchumba kabla ya kuoa, anaoa.
Yeah. Tumekubali.
Hapo kwa Caesar pazuri sana boss.
Caesar, mimi Caesar nimesema niwe godfather wa kuoa, lakini ninachokisema kwamba hata Caesar huwezi kumwambia leo anaoa bila kuona mchumba yukoje, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama gospel unayozungumza, ni kwamba ni lazima watu waone, wasikie, waangalie lyrics, kwa sababu mimi nasikiliza gospel most of the time.
Sawa sawa. Yes, tuipeleke zaidi. Yeah. Yeah.
Nikiamka saa 10, mimi time yangu ya kuamka saa 10.
Yeah.
Nikiamka saa 10, hour ya kwanza ni lazima nisikilize gospel, kwa sababu na appetite na nia ya kusikiliza gospel.
Inspiration. Yes.
Sio kila mtu, lakini mtu akipata nafasi ya kusikiliza, ni sasa na Bongo Flava.
Yes.
Mwanzoni watu walikuwa hawataki kusikiliza, lakini walivyopata nafasi na kusikiliza ndio maana wakaenda kuwekeza katika Bongo Flava.
Thanks so much.